Hili kanisa limeibiwa maombi. Kanisa halina maombi. Na sasa hivi ndo tumekuwa na watu ambao wanatuombea na wameshaturahisishia kwamba sasa hivi kuna vitu ukinywa, ukijipaka, ukilala, yani sasa hivi ndo mnakwenda hivi. Sasa hivi kutakuwa kuna maduka yatakuwa yanauza mablanketi ya upako, shuka za upako, suruali za upako, blouse za upako, sindilia za upako. Kanisa lazidi kuwa wajinga. Upako hauko rahisi hivyo. Upako una gharama ya kutafutwa. Upako si kitu rahisi, upako una gharama ya kutafutwa. Hauwezi ukaishi kwa kuweka kichupa dirishani kwako, alafu ukisikia kitu kwenye bati unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya. Hauwezi ukaishi hivyo. Hauwezi ukaishi hivyo. Biblia inatufundisha kuomba na kumtafuta Mungu, mifungo, mikesha, ndio yale mazee yalikotoka. Mimi naongelea tunakwenda mbele kwa kurudi nyuma. Yesu mwanzilishi wa imani hii, yeye ndio kielezo cha kwanza cha mwana maombi aliyekuwa akishinda milimani mpaka anasikitika, anamwambia kina Petro, mmeshindwa kuomba na mimi hata lisali moja. Sembuse wewe ambaye hujawahi kumuona kwa macho, napaswa uombe sana. Na hauwezi ukaishi kwa maombi ya watu, utaishi kwa wewe mwenyewe kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna wakati maombi ya watu utayasikia.